Na Wizara ya Afya imeanzisha mikakati ya uhamasisho wa wahudumu wa afya kujitolea katika kaunti ya Siaya ili kuwasaidia katika usambazaji wa dawa za kukabili kichocho na minyoo katika kaunti hiyo.
Kwa mujibu wa mshirikishi wa magonjwa yaliyosahaulika katika kaunti ya Siaya, Charles Oduor, ni muhimu kwa wenyeji kuwa wepesi na kushirikiana na wahudumu wa afya watakapokuwa wakizuru kila nyumba ili kuwapa dawa hizo.
Hata hivyo, mtaalamu wa vimelea katika Wizara ya Afya Florence Wakesho ameelezea kwamba sehemu zilizoathirika zaidi katika kaunti ya Siaya ni maeneo yanayopakana na maziwa Victoria na Kanyaboli.
Areas that we found out that has high burden, we want to give drugs. And this will be as per existing system. We are going to use our community health volunteers. So they'll distribute drugs from door to door, and it will cover children and adults. And the drugs will be provided free.
Apart from the activities that are going to be undertaken in administering the soil-transmitted helminth and schistosomiasis drugs, we want to collect data on snake bites, and this is because historically we've not really had, despite knowing that snake bite is an issue within the Kenya borders, we've not had empirical evidence or data to guide policy.
So these medicines are going to be distributed across Siaya County, especially in the areas where we found the disease to be of high endemicity. So for Bilharzia, we have 5 endemic wards that we are going to distribute these medicines. And for soil-transmitted helminthiasis, that is minyoo, we have at least 25 wards that we found that are very highly prevalent, and we need to put the interventions in place.
Na mbali na mtazamaji, ni kwamba wito wa mazungumzo.